Kuachia hata dakika 10 na kidogo kwa ajili ya matangazo, itasaidia sana. Karibu.
Asante sana. Jambo kanisa.
Jambo sana.
Tuamini Mungu na tuombe neema yake kwa kusikia neno lake. Mungu wetu na Baba yetu, heshima utukufu ni zako kwa ajili ya neema yako kwa maisha yetu. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali ni kwa kila neno linalotoka kinywani mwako. Ni muda mzuri wa kuachilia neno lako kwa watu wako. Unitumie gisi utakavyo na uandae mioyo yao kulipokea. Roho wako Mtakatifu, mwalimu wa kweli, achukue sasa usukani. Kwako Mungu uliye hai, katika Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani atanikumbusha kitabu tunachokisoma au tunachokijifunza?
Waraka wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro.
Waraka wa kwanza wa Petro. Tunasoma barua ya kwanza ya Petro kwa wale waliotawanyika, kwa wale waliotoroka makwao wakaenda nafasi mbalimbali. Na Petro kama alivyoitwa kwa ajili ya Waisraeli wa Ibrania akiwa Yerusalemu, akaona ni vema awaandikie ili wasipotee na wasipoteze mwelekeo. Wajue ya kwamba haijalishe wametoka kwao, wao ni Wakristo. Na kuanza mstari wa kwanza mpaka wa 12, Petro anawasalimia na anawaonyesha wao ni wakina nani. Anawaonyesha wao ni wasafiri, anawaonyesha wao ni wageni. Ukiwa msafiri, ukiwa mgeni, una namna yako ya kipekee ya kuishi mahali ulipo. Alitaka kuwakumbusha kwamba msikae kama wenyeji wa dunia, tabia zenu isifanane kama watu wa dunia. Haijalishi mnaishi duniani. Ukisoma kitabu cha Yohana 17, sura ya 17 katika kitabu cha Yohana, ni maombi ya Yesu Kristo kwa ajili ya wanafunzi wale ambao Baba alimpea. Anaomba nini? Sasa ninawaombea hawa ambao umenipea, walinde katika dunia hii, sababu wao si wa dunia hii. Tuko katika dunia hii, lakini sisi si wa dunia hii, sababu Mungu ametuita, Mungu ametuchagua. Na ametuchagua ili tupate kuishi maisha ya utofauti. Ni lazima kuwe utofauti kwa jinsi unavyoenenda, kwa jinsi unavyoishi. Utofauti. Utofauti kwanza wewe mwenyewe, ujitofautishe wewe mwenyewe. Utajitofautisha wewe mwenyewe namna gani? Akasema musifuate zile tamaa zenu za kale, mambo ambayo ulikuwa unafanya haujampokea Yesu Kristo, uyasahau, uanze maisha upya. Anasema sababu mmezaliwa mara ya pili. Kichwa cha somo chetu Tunakipata kwa mstari wa 15. Anawaambia muwe watakatifu, sababu aliyewaita ni mtakatifu. Tunaposherekea Pasaka, tunapokumbuka kifo cha Yesu, ufufuko wa Yesu Kristo, ni kwa ajili ya watu wawe watakatifu. Tumeitwa kuwa watakatifu, na ni hiyo inaleta utofauti katikati ya wale ambao hawajaitwa na wale ambao wameitwa. Na watu watasema nitakuwaje mtakatifu na ningali katika dunia? Lakini Biblia inatupea mwelekeo, Biblia inatupea mwongozo. Mchungaji pamoja na vijana, tutasoma na vijana, tafadhali muniangalie sana, naweza kukupoint nikwambie utusomee. Tulishia mstari wa 16 na natamani mchungaji tena tusomee mstari wa 15 mpaka 16. Tunaenda polepole. Tuna subtopic yetu sasa ni kwamba kitu gani kinastahili kufanywa? Unastahili kufanya kitu gani ili upate kuishi maisha ya utakatifu?
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza 15, 16 tunasoma hivi: kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kuwa kutenda mema mzibe vinywa. Sorry. Kwa sababu hii ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. 16. Kama walio huru, ila wasiotumia uhuru huo kwa kusitiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu.
Amen. Amen. Mchungaji umesoma hiyo ni
Waraka wa kwanza
wa kwanza
wa Petro sura ya kwanza. Oh, samahani. Ilikuwa ya pili, ilikuwa sura ya pili.
Hata hiyo nayo inatosha, inaweza kutusaidia hata tuiongee kidogo. It's not by mistake. Unasoma hiyo ni ya pili ngapi?
Hii ilikuwa sura ya pili 15, 16. Tusome ya kwanza. Waraka wa kwanza sura ya kwanza 15 nasema hivi.
Okay, sawa sawa.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika mwenendo wenu wote iweni watakatifu, sababu aliyewaita ni mtakatifu. Sababu moja ya kuitwa Mkristo ni kuwa mtakatifu. Kitu kitakatifu ni kitu cha namna gani? Ni kitu ambacho hakina madoa madoa. Sisi wakati tulikuwa pale nyumbani, kulikuwa madradeli zimoja ambao watu walikuwa wanunua wakiwa vijana, na zilikuwa nyeupe sana. Na aina ya dradeli kukiingia tu katashe tu kidogo kanaonekana, inachafuka, inakuwa dosari. Sawa, ilikuwa nyeupe. Mungu anatuita ili tuwe watakatifu, ili tuwe safi, ili tuwe tofauti tofauti na sisi wenyewe. Mwenendo wetu wa kale ubadilike. Mchungaji, Somo aliyotupea la kwanza tukianza hii mwaka ni somo gani?
Mabadiliko.
Nataka kabisa mchungaji usinani. Mchungaji alisema ana expect nini kwetu? Mabadiliko katika mienendo yetu. Mabadiliko katika mienendo yetu. Yesu atakuja kuchukua kanisa lililo takatifu, kanisa lililo safi, wale ambaye amenunua kwa damu yake, ambao wametakaswa kwa damu yake na wanakubali mwongozo wa Roho Mtakatifu na kutii ukweli ambao ni neno la Mungu. Hiyo ndio kanisa itaenda mbinguni na kupata uzima wa milele. Na tunakuja hapa kuhimizana ili tusipoteze muda na tusipoteze hata mmoja. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, hata hapa kanisani. Nisomee Zaburi ya 100. Inatuelekeza namna gani tunastahili kuingia katika hekalo la Bwana na kile ambacho tunastahili kufanya katika hekalo la Bwana. Nashukuru kwa vijana
Mia na ngapi? Mia na tunaanza
100. Anza hapo mstari wa kwanza.
Zaburi au nyimbo au mashairi ya 100 nasema hivi: Maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote.
Amen.
Mtumikeni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni mlangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni mwelekeo ambao Mungu anatupea tunapokuja hapa kanisani. Kila mahali unaenda na kwa jambo lolote unalolifanya, Mungu anakupea mwelekeo. Zaburi ya 100 tunapokuwa hapo ni kile Mungu anatarajia kuona sisi tunafanya, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya vijana. Ndio maana anawapea zile nguvu, anawapea ile neema ya kutimiza kile ambacho mnachokifanya. Ni neno la Mungu. Na pamoja na hiyo anasema yeye ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu na anatuita tuwe watakatifu. Kitu gani tunastahili kufanya ili tuwe watakatifu? Kuna sehemu yako, kuna sehemu ya Mungu, kuna sehemu ya wachungaji na kuna sehemu ya watu wanaokuzingira na wao wa Kristo. Sehemu ya Mungu ni nini? Tayari alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini asipotee, na kwa damu ya Yesu Kristo ukapate ukombozi kutoka katika dhambi. Amen. Hiyo ndio sehemu ya Mungu.
Amen.
Na uko na akili na nafasi na nguvu ya kufanya maamuzi ya kukataa au kukubali. Maisha ni maamuzi ambayo tunafanya kila siku. Maisha ni maamuzi, unaamua wewe mwenyewe. Sasa Mungu amekupea akili. Leo nimeamua nivae hii.
Katika nguo nilizo nayo nilienda nikaamua nikavaa hii. Lakini nikasema nitaenda kuingia kwa Agape Church. Ni maamuzi. Vijana, watoto, wa baba, wazee, maisha ni maamuzi. Maisha ni chaguo. Kumfuata Yesu Kristo ni kuamua na kukata kauli. Kauli ya kutii neno lake. Kauli ya kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Wakati wowote mtu anapofanya jambo, kuna sauti mbili. Moja inakwambia hiki kenye unafanya si kizuri, na nyingine inakusukuma fanya. Na ni wewe mwenyewe unachagua katika sauti mbili ambazo ziko ndani yako, sababu Mungu ananena na roho yako na shetani ananena na roho yako, na wewe mwenyewe unafanya maamuzi. Mungu anakunenea kwa roho yako, shetani anakunenea kwa roho yako, lakini neno la Mungu linatuonyesha yaliyo mazuri na yaliyo mabaya, na ni wewe sasa unafanya chaguo. Aliyesimamia last time alitusomea Zaburi ya 119, ilikuwa mstari wa ngapi? Sema, neno lako ni taa kwa miguu yangu, na nimelificha neno lako ndani ya moyo wangu nisije nikakutende dhambi. Tunatakasika, tunakuwa watakatifu katika kutembea kwa neno la Mungu. Ni neno la Mungu linatutakasa. Tunapolitii neno la Mungu unakuwa mtakatifu. Inakwambia usiibe. Na unapoachana na kuiba, wewe unashinda pepo ya kuiba na unajitakasa kwa neno la Mungu. Inakwambia heshimu baba na mama yako, amri ya 5. Na katika hizo amri 10, amri 4 zinaongea kuhusu Mungu, amri 6 zinaongea uhusiano wa mwanadamu na mwanadamu. Na mwanadamu wa kwanza ambao Mungu anatuongelesha kuwa na uhusiano na kumtii ni baba na mama. Amri ya 5 inaongea kuhusu mwanadamu, uheshimu baba na mama yako. Tena amri yenye ahadi. Hizo zingine zote 9 hazina ahadi. Ili siku zako zipate kuwa nyingi na zenye heri na ufanikiwe katika yote ambao unaofanya. Vijana, hizi ndio siri za mbinguni za kubariki watu, ambao sababu ya masisteme ya dunia watoto vijana wanajaribu kuzisahau. Asilimia ya 100 ambao baba yako na mama yako wanakuambia ni kwa ajili ya upendo na maisha yako yawe mazuri. Tumeitwa kuishi maisha ya utakatifu. Ndio teme yetu katika hii wakati na msimu wa Pasaka, sababu Yesu Kristo alitoa damu yake kwa ajili ya kututakasa sisi wenye dhambi. Kulikuwa kunatolewa mang'ombe, mambuzi, majiwa. Wakati unapofanya dhambi unapeleka kwa kuhani. Kuhani kwanza anaanza kujiombea msamaha, anaanza kuomba msamaha kwa ajili, lakini Mungu akaona ile yote haitoshe, acha nikamtume Yesu Kristo awe sadaka iliyo kamilifu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa topic yetu ni unaweza kufanya nini ili uishi maisha ya utakatifu. 16 inasema imeandikwa mtakuwa watakatifu. Tunapopokea Yesu Kristo tunahitajika kuwa watakatifu. Tusome 17.
17. Waraka wa kwanza wa Petro. Ni nini mshauri? Au umesinzia?
Waraka wa kwanza wa Petro.
Tuko na wasomaji wengi hapa.
Waraka wa kwanza wa Petro ngapi ngapi?
Sura ya kwanza
1:17.
1:17.
1:17.
Na nataka kila mtu awe pale.
1:17 inasema, Waraka wa kwanza wa Petro 1:17
Sura ya kwanza mstari wa 17.
inasema, na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Amen.
Amen.
Mukae nini? Kwa hofu. Bwana tusaidie.
Amen.
Neema iko. Tungali wakati wa neema, lakini wakati wa hukumu itakuja. Mungu atahukumu dunia. Mungu atahukumu watu kulingana na kazi zao, kazi ya kila mtu. Na utalipwa kulingana na kazi yako. Kazi ya mtoto ni nini? Kuenenda na amri ya 5. Kazi ya mtoto ni nini? Kutii wazazi. Na kazi yetu sisi wazazi ni kutoa oda. Fanya hiki. Mimi natoa oda na wewe unatii. Mimi natoa mwelekeo, the direction. Napeana direction na wewe una follow. Si kwamba wewe unielekeze. Mungu kama baba yetu anatupea oda zake, ni lazima tuzifollow. Tukiwa kwa seti ya nyumbani, kuna wazazi na wao wanapeana oda kwa wale. Katika kacha yetu unatoka kuwa mtoto wakati unaoa, na hatukuwa tunaruhusu mtu atoke kwao hajaoa au hajaolewa. Hata unafikisha miaka 18, 20 haujaoa, ungali mtoto. Na ndugu yako mdogo by mistake akioa mbele yako, wanaanza mconsider. Lazima wanasema hapana, mkubwa anaoa mbele. Kama haujaoa, haujaolewa, ungali tu mtoto, una follow instructions za baba. Nasema uoe sasa, nianze kukupea ka uhuru. Kama unataka uhuru na wewe kunani kumiliki kwako, oa, nitakupea kwako, lakini si nitakuwa na jicho. Ukifanya kibaya nitakuja. Nasema hiki ambacho unafanya si kizuri. Anasema kama tunamuita Mungu ni baba yetu, ni lazima tu follow instructions zake. Na ndipo hapo tutapata uzima wa milele. Bwana tusaidie.
Amen.
Mchungaji, tusomee 10. Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Usisahau ya kwamba huko mgeni, muda wetu ni mfupi. Nani atanikumbusha ujumbe mmoja mchungaji alituhubiria hapa kuhusu wakati? Alituhubiria ujumbe Wa kukomboa wakati. Sijui kama ulihubiri au ulisema utahubiri.
Nilihubiri.
Ulihubiri kukomboa wakati. Sisi ni wageni hapa duniani na ni lazima ujue kukomboa wakati katika safari. Tuko barabarani na vijana wakasema wazee wameongeza kilomita, wanajua kama tuko safarini
Wanajisahau na wao kama wako safarini.
Na wao wako safarini eh? Lakini namna gani unapunguza makilomita?
Amen.
Hiyo ndio swali, unaipunguza namna gani?
Wanapeleka gari service wanapunguza. Wanapeleka gari service wanapunguza.
Mungu atahukumu. Kwa hiyo katika mambo yote uifanye kwa hofu, uifanye kwa hofu, ujue ya kwamba kazi zetu zitapimwa. Uwe mchungaji, uwe baba, uwe mama, uwe mtoto, kazi zetu zitapimwa. Kazi zetu zitapimwa na ambaye alituita tuwe watakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeitwa kuwa watakatifu, na ikiwa tunamtambua Mungu kuwa baba yetu, tufanye kila jambo kwa hofu. Hapana kwa I don't care. Mnajua mnajifunza English, unaambia mtoto I don't care. Unajiita I don't care.
Watuambie maana yake.
Maana yake sijali. Anafanya chochote anataka yeye.
Ah, kuna dokea.
Ajali kenye kitatokea.
I don't care. Oh, wanicheka.
Ngu balala mikechi ya barabara, mubalala tu ndio niokongana.
Abalala.
Ni assurance.
I don't care. Assurance ya mbinguni.
No. Mungu anasema katika yote tunayofanya tuwe na hofu, tusiwe wa don't care. Hapa kusema I don't care. Baba anakuambia, anasema I don't care. Mama anakuambia I don't care. Wewe kaa chonjo.
Wewe.
Hey! Soma 19 mchungaji.
Ngoja nianze hii 17 mpaka 19. Kuna maneno pale aliacha Emili kidogo. Kama kubuona, kama kubuona. Inasema 17 mpaka 19 tunasoma hivi. Na ikiwa kama tuna na kama samahani. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. 19. Bali kwa damu ya thamani kama damu ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani ya Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Wakati haujampokea Yesu Kristo, ile asili ya dhambi ambayo umeipokea kwa baba zetu wa dunia hii inakuandama. Sababu Adamu wa kwanza alipofanya kosa, dhambi ikaingia kwa kizazi chote na kifo kikaingia.
Ikaandikwa wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi inafanya watu wapungukiwe na utukufu. Na sababu Mungu hana upendeleo na anapenda mwanadamu, tena yeye ni mwenye haki, anahukumu. Kwa upendo wake akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo haje kukufa kwa ajili yako na mimi. Sababu gani? Mungu ni mwenye haki, tena yeye ni mwaminifu. Ulistahili ghadhabu, ulistahili kuhukumiwa. Akasema sasa nitamhukumu Yesu Kristo kwa nafasi yako, ili asibadilike katika haki yake, atahukumu kila mtu kulingana na matendo yao. Na kuepusha watu na hiyo hukumu, Yesu akaja akazaliwa, akasulubiwa na mwanadamu ambaye alikuja kuokoa ili haki ya Mungu itimilike. Na wakati wewe unapompokea Yesu Kristo na kurudilia yale ambao uliyaacha, unamrudisha Yesu pale pale, na sababu ya hiyo wewe utahukumiwa. Kazi zetu zitapimwa na kazi zetu zitalipwa. Kenye mnafanya hapa Mungu atawalipa. Kenye mnafanya hapa Mungu atawalipa. Kila mtu chochote anafanya hapa utalipwa. Sisi tunakuja kutumikia Mungu Baba yetu. Sasa uangalie namna gani unafanya kazi yako. Na Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie na atupe nguvu. Mungu atutie nguvu sisi sote. Sababu kazi zetu zitapimwa. Na Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Tusiyafanye mambo yasiyofaa, yale ambayo tulikataa. Wakati unampokea Yesu Kristo hawe Bwana na Mwokozi wako, unasema mimi sitakuwa na Mungu mwingine isipokuwa yule aliyeumba mbingu na dunia na aliyemtuma Yesu Kristo kuja kutuokoa. Sitajifanyia sanamu ya kuchongwa. Sitalitaja bure jina la Bwana Mungu wangu, na nitaikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Na ndio maana tunakuja hapa kuja kujumuika na wengine na kutukuza Mungu. Nitamheshimu baba na mama yangu ili siku zangu zipate kuwa nyingi, na sitaua, sitaiba, sitatamani, sitashuhudia uongo. Na zaidi yoyote, hayo yote yanafungwa kwa neno moja, upendo. Upendo kwa Mungu na kwa upendo kwa jirani yako. Na jirani wako wa kwanza ni nani? Jirani wako wa kwanza ni baba yako na mama yako. Baba anakutoa kwa kiuno, mama anakubeba. Anaanza kuwa jirani yako miezi 9, na anakuambia, unasema I don't care. Mtu anakubeba miezi 9, na wengine anabeba, anachukua manane anatoa, lakini yeye alivumilia kukubeba na hutaki kumsikia. Mchungaji, tusomee 19. Inatuonyesha tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Damu. Uone wewe ni wa maana sana.
Yesu alitoa damu yake kwa ajili yako. Hapana kujidharau. Mungu anakuheshimu na Mungu anakudhamini. Mtu kutoa mwana wake, mtoto wake kwa ajili yako. Uone hiyo upendo. Sijui kama tunaelewa hiyo. Anatoa mtu huyu uende kufa kwa ajili ya wao. Ile hukumu ambao wao wangepata, wewe uende kuipata. Hii injili ambayo tunahubiri, watu walikufa kwa ajili ya hii. Hawa kina Petro waliuliwa. Wakina Yohana wanawekwa katika nani ya mafuta. Si kazi rahisi. Hapana kuichukulia urahisi, urahisi. No, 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 no. Be serious. Mchungaji, tusomee.
19 tunasoma hivi: bali kwa damu ya thamani kama mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani ya Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana tunasherekea Pasaka. Pasaka ni sikukuu ya uhuru, sikukuu ya ukombozi kutoka katika dhambi. Tumekuwa huru katika Yesu Kristo. Tunatarajia uzima wa milele pamoja na Mungu tukiwa safi, tukitii. Tusomee mstari unaofuata, mchungaji.
20. Naye alijulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu.
Amen. Yesu alifunuliwa kwa ajili yetu, kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Yohana 3:16 inasema nini?
Kwa maana jinsi
Kwa maana jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele.
Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Amekwisha kuhukumiwa.
Mstari wa 18.
Asiyemwamini tayari, kama wewe haujamwamini Yesu Kristo, hukumu inakungoja.
Tayari. Haleluya.
Na imani pasipo matendo inakufa.
Imekufa.
Imani yetu inashuhudiwa kwa matendo yetu. Na ikiwa hauwezi kuishi kile ambacho unaamini, hauwezi kutetea imani yako.
Ndivyo ilivyo.
Ishi kile ambacho unaamini kwa kutetea imani yako. Jua kusema la mahali ambapo unastahili kusema la. Umwambie no, ile sitafanya, haiambatani na imani yangu. Hiyo sitafanya. Bwana tusaidie.
Amen.
Muda unaenda tena. Asante sana. Mchungaji, soma hiyo ingine.
21. 21 tunaisoma hivi: ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akawapa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Imani, tumaini letu liwe kwa Mungu. Yesu aliyekufa na akafufuka, Wale wanaomwamini Yesu Kristo hata wakifa watafufuka pamoja na Yesu Kristo kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana tusaidie. Hili linatupa nguvu. Na ndio maana Paulo akasema katika kitabu cha Wathesalonike, musilie kama wale wasiokuwa na tumaini. Musilie kama wale wasiokuwa na tumaini. Tumaini letu ni kwamba hata nikilala nitafufuka pamoja na Yesu Kristo, kama nilikuwa mtakatifu, kama nilitii neno la Mungu, kama nilitii sauti ya Roho Mtakatifu ndani yetu anayetuongoza siku kwa siku.
Amen.
Tusomee mstari unaofuata mchungaji, tukomboe wakati.
Tunakwenda tutamalizia mpaka mstari wa 23 tutamalizia. Tunasoma mstari wa 20, 22. Kwa 22, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli hata kufikia upendano wa ndugu usio na unafiki. Basi jitahidi kupendana kwa moyo. 23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Amen.
Amen.
Tunajitakasa kwa kutii ukweli. Hiyo ndio nataka nitilie msumari pale. Tunajitakasa na kuwa watakatifu kwa kutii ukweli. Ukweli ni nini? Ukweli ni neno la Mungu. Na Yesu akasema, nitawafundisha ukweli na ukweli utawaweka huru.
Kweli. Na neno lako liwe kweli.
Kweli. Na neno lako liwe kweli, na ndio yako iwe ndio, na hapana yako iwe hapana.
Haleluya. Ndiyo. Ndivyo hivyo.
Hapana kutii uongo. Mtu anakuja na kudanganya na unakubali, unatii. Iweni watakatifu sababu Baba yenu ni mtakatifu, na alitoa mwana wake aitoe damu yake kwa ajili ya wewe kutakaswa. Akaleta neno ili upate kutii neno na upate kuwa umejitakasa. Uko na responsibility yako ya kujitakasa kwa kutii neno la Mungu.
Amen.
Na nilisema maisha ni maamuzi. Unaweza kuamua kutii au uamue kuasi, lakini kazi ya kila mtu italipwa. Bwana tusaidie.
Amen.
Mchungaji, turuke kidogo. Imetuonyesha ingine, unapotii ukweli, unapokaa katika neno la Mungu, upendo wa Mungu unazalika ndani yako automatically, na watu wanapendana kwa moyo. Sawa, inawezekana kuna ingine upendo ya kumidomo. Anaonyesha upendo kwa midomo na wanani, hata nao wenyewe tunaishi na wao ni wazuri. Kwa hiyo unakuta sijui kama wanajifunza, anajifunza kuwa anasmile na ndani iko na kinyongo, anasmile. Upendo wa midomo na moyo yuko.
Kwa kuonyesha meno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri uko na jukumu lako la kujitakasa. Mungu yuko na jukumu lake la kukutakasa wewe, na tayari ameifanya kazi. Yesu Kristo alipokata moyo pale alisema yote yamekwisha.
Imekwisha.
So katika Yesu Kristo tunapo nani, Tunatembea katika ushindi, sababu Yesu Kristo alishinda tayari vita. Letu ni kuamini na kutii. Ukiamini, kutii na kuwa na tumaini, basi haijalishi ile unayopitia, you are more than conquerors. Sisi ni washindi zaidi ya washindi, sababu vita tunayovifanya tayari Yesu alivishinda. Maamuzi, maisha ni maamuzi. Unaweza kuamua kutii na utakasike, na unaweza kuamua kutokutii na uendelee katika uchafu na useme I don't care. Don't care, lakini ujue kuna hukumu. Kila mtu atahukumiwa. Ukisoma sura yake ya pili anasema kama watoto. Tusomee na tumalizie pale mchungaji.
Sura ya pili
Sura ya pili mstari wa kwanza.
mstari. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote.
Hizo ndio tips za kukusaidia kujitakasa. Ukiweka zile tabia kando, unaendelea kutembea katika maisha ya utakatifu ambayo inampendeza Mungu. Na Yesu Kristo atapokuja na wewe utamlaki na utakaa pamoja na yeye na utapata uzima wa milele. Peter anasema Wakristo ni wasafiri, Wakristo ni wageni, na sababu ya hiyo waishi maisha ya utakatifu, sababu aliyewaita ni mtakatifu. Utaishi maisha ya utakatifu namna gani? Katika kutii ukweli na kuamini nguvu za damu ya Yesu Kristo iliyomwagika hapo msalabani. Na njoo wa baba zetu na wazee wetu wametuimbia, kuna nguvu katika damu ya Yesu Kristo tunapoamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru na kuinua kwa ajili ya watu wako wametulia na wamesikia. Sasa naomba Roho wako Mtakatifu, mwalimu wa kweli na mwenye nguvu, atawazidishia nguvu ya kuishi kulingana na neno hili. Wewe Mungu utakuja kuchukua kanisa lililo takatifu, kanisa lililo safi. E Bwana, uzidi kuwatakasa kwa neno lako, kwa Roho wako na kwa nguvu za damu ya Yesu Kristo. Kwako Mungu uliye hai tunaomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na